Mwanadamu ni sehemu ya asili na suluhisho la afya yake linatokana na asili yake.
Karibu sana katika chaneli yetu. Kwa majina naitwa Dr. Elizabeth Lema, naturopathic doctor kutoka CORNWELL, Tanzania. Ninashukuru sana kwa kujiunga, hakikisha una subscribe na una share. Pia hakikisha unakuwa mfuatiliaji wa video zetu kwa sababu tunatoa mafunzo mbalimbali kila wakati. Leo nitazungumzia menopause, vyakula ambavyo vitakusaidia kipindi cha menopause. Hapa tutatumia utaalam na experience. Kwanza tumeshakubaliana kwamba menopause ni stage ambayo inakupata mwanamke au mwanaume, haijalishi mwanamke au mwanaume unapata menopause. So hiyo ni stage ya kwanza, lakini kipindi hiki ni kipindi ambacho unatakiwa kujali sana chakula unachokula, muda unaopumzika na shughuli unazozifanya. Hiki ni kipindi unatakiwa ubadilishe mtazamo kuhusiana na maisha. Kumbuka ukiwa menopause unakuwa na wasiwasi na unakosa focus wakati mwingine kwa sababu mabadiliko makubwa kwenye brain yako. Lakini viko vitu kama alopecia, kunyonyoka nywele na symptoms nyingine nyingi. Sasa chakula, kwanza kabisa punguza matumizi makubwa ya mafuta ya kawaida, yani mafuta ya mbegu ambayo tunayatumia kwenye vyakula. Punguza matumizi ya vyakula vya kukaanga, acha kabisa matumizi ya sukari. Hivi ni vitu vitakupunguzia inflammation kwa kiwango kikubwa sana. Kitu kinachofuata, jifunze matumizi ya herbs nyumbani, vitu kama mdalasini, kunywa chai ya mdalasini, penda sana kupika na viungo kama turmeric au manjano, pika na kitunguu saumu, tumia tangawizi, unaweza ukanywa kama chai, unaweza ukatumia kwenye mboga. Tumia vitu ambavyo vitakusaidia kucontrol inflammation. Kwa kawaida, kitu chochote ambacho kinasaidia mwili wako kwenye eneo la mfumo wa kusaga chakula kina nafasi ya kusaidia homoni. Na ujue mabadiliko ya menopause ni mabadiliko makubwa ya homoni. Vitu vingine ambavyo unaweza ukavitumia sana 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 ndio kama nimesema mlonge. Mlonge ni mmoja ya mmea dawa, lakini ni mmea chakula ambao una faida nyingi sana. Kumbuka, consistency is the mother of manifestation. Uwe consistent, uwe unafanya kila siku. Nimebadilisha mfumo wa maisha yangu, sina mfumo mmoja. Nikiamka asubuhi naanza na kitu tofauti nilichotumia jana. Hii ni kwa sababu huwezi kuwa una mfumo mmoja wakati una mabadiliko ambayo kila siku yanabadilika badilika. Kwa kama umeamka unaumwa na mabega, focus kwenye mimea ambayo inasaidia kupunguza ile nafasi ya mwili kupata inflammation. Nimeshasema vyakula vya kukaanga ni inflammatory. Vyakula vya mafuta mengi ni inflammatory. Sukari ni inflammatory. Maziwa ni inflammatory. Maana yake ni vitu vya kuacha kipindi hiki. Hasa wale ambao mnapata asidi, achaneni na maziwa. Maziwa hayatawaongezea. So kula samaki, na kama mfano unakula ugali, kula ugali kidogo, protini yani samaki ya kutosha na mboga za majani za kutosha. Kula matunda ambayo ni citrus. Usile sana matunda ya sukari kila wakati. Kila matunda ni mazuri, lakini too much ya matunda ya sukari ni the same na unakula sukari. Matunda ya sukari yaliyo kwa kiasi. Kumbuka katika umri huu nafasi ya kupata sukari na pressure inaweza ikawa ni kubwa. Kwa hiyo hakikisha cardiovascular unaishughulikia. Na hapa ndio vitu kama samaki, flaxseed, chia seed, mbegu za maboga zitakusaidia sana. Kwa hiyo unaweza ukaincorporate kwenye mfumo wako wa maisha. Kunywa maji ya kutosha, lala mapema, fanya mazoezi ya kawaida. Jipe furaha, jitahidi kujiweka katika mazingira ya kutokuwa na stress. The more unakuwa na stress, the more unatengeneza situation kuwa ngumu zaidi. Usile chakula cha usiku baada ya saa 1. Ukiwa umelala umeshiba, mwili utauma kwa sababu mwili utakuwa uko busy kusaidia chakula kiweze kuchakatwa. Kula mapema, ikiwezekana kula saa 11 chakula cha jioni. Kula mchana vizuri na asubuhi vizuri, lakini jioni usilale kushiba. Hiyo ni njia nzuri sana ya kupunguza maumivu ya usiku, hasa ya mifupa, ya mabega, ya jointi, punguza. Lakini matumizi ya virutubisho na dawa asili kwenye professional level ni muhimu. Hapa nimekuwa nikizungumzia sana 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 flaxseed oil. Lazima uitumie hiyo kupunguza hot flashes. Lazima utumie trigonella. Trigonella okay, sisi tunaotengeneza tumechanganya herbs ya aina nne.
Lakini hilo jina ni la kisayansi la fenugreek. Kwa hiyo pia unaweza ukatumia fenugreek nyumbani, nzuri. Ila Trigonella ni combination ya herbs ya nane ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya mambo ya hormonal imbalance, itakusaidia sana. Vyakula vingine unavyoweza kutumia ni vyakula ambavyo ni vya mizizi. Ziko dawa za asili za mizizi, mfano stinging nettle root. Sisi tunaitengeneza stinging nettle kama dawa ya tezi dume, lakini kwenye menopause pia ni nzuri sana kwa sababu inasaidia kubalansi hormone. Vitu kama Tribulus, hiyo ni aina nyingine ya dawa za asili ambazo zinasaidia kipindi cha menopause. Ukiwa unapitia maumivu makubwa, virutubisho kama curcumin. Curcumin ni turmeric au ni manjano, lakini imetengenezwa kitaalam kupata ile dawa iliyoko ndani ya turmeric ambayo ndio tunaita curcumin. Kwa hiyo ukitumia curcumin itakusaidia kupunguza maumivu ya jointi, ya mgongo na kupunguza ile hali ya kuumwa na kichwa mara kwa mara. Lakini kuna kitu kinaitwa Eugenia. Eugenia ni dawa ambayo tunaitengeneza hapa ambayo ni tuna extract kitu kinaitwa eugenol kwenye mimea ili tuweze kutumia kupunguza maumivu. Eugenia inafanya haraka sana sana sana, inapunguza maumivu kwa haraka. Hizo ni vitu ambavyo nimevitumia mimi na naweza kurecommend uweze kuvitumia kusaidia. Nakumbuka sio lazima uvitumie kila siku. Unaweza kuwa unatumia kipindi unahisi symptoms ziko juu, ila kwenye chakula badilisha, mfumo wa maisha badilisha. Hizi supplement na hebo unazitumia wakati unahisi symptoms ziko juu. Kumbuka hizi symptoms hazipo kila siku, lakini haziishi haraka, yaani zinakuja leo, kesho zinaondoka, kesho kutwa zinakuja. Na hali ya confusion, ukiona akili yako inavurugikiwa, inachanganyikiwa, pata vitamin B. Vitamin B complex itakusaidia, na kama tayari uko kwenye condition sio nzuri, pata vitamin B12 kwenye damu. Hayo ndio mambo ambayo naweza nikakushauri ukayafanya na yakakusaidia sana. Kumbuka symptoms za menopause ziko zaidi ya 40 na hazikupati kwa siku moja. So chakula na virutubisho ndio zitazicontrol, sio dawa, kwa sababu huo sio ugonjwa, ni symptoms. Jamani, kuna joto. Asanteni sana, endelea kutufuatilia. Asante kwa wale ambao wana share na kulike. Asante kwa wale ambao wamesubscribe. Tafadhali endelea kushare ili watu wengi wajifunze zaidi. Tutakuwa na semina tarehe 25 mwezi huu wa kwanza pale jengo la Tanzanite Park ghorofa ya 7, lakini ofisi yetu iko ghorofa ya pili. Tafadhali hakikisha umelipia hiyo semina. Ukihitaji linki, chukua namba zetu hapo tukupe linki kwa ajili ya kulipia. Asante sana.